I hope uko poa mtazamaji wa chaneli yetu ya Bio Media. Kwa upande wangu mimi niko vyema sana, na leo ninatamani kukuhabarisha habari mbalimbali nikiangazia story ambayo Mange amemuonya Alikiba kuwa makini na wasanii wa Diamond wanaojifanya marafiki kwake toka waondoke WCB Wasafi. Kuna ile kauli unaambiwa haishi mpaka aishi. Hii pia inamuibua mwanadada Mange hii leo, ni mara tu baada ya mambo ni mengi mitandaoni, kila mtu anajua. Hii ni kutokana na kauli ya msanii Mbosso kuhusu Alikiba siku ya jana kwenye jukwaa bana la Simba Day. Kwa ambao hawakufuatilia, sasa mimi niwapitishe bana. Jana wale ambao wanajiuliza pengine ni kauli gani ambayo Mbosso aliongea kuhusu Alikiba, ngoja nikusanue siku ya jana mpaka kumfanya sasa dada wa taifa Mange Kimambi kumuonya Alikiba aendelee kubaki hapo na kusikiliza kwa makini. Iko hivi, jana bana, Mbosso alikuwa msanii mkubwa kwenye jukwaa la Simba Day, utajua hilo, japo kuwa kulikuwa na wasanii wengine pia kama Joh Makini, Chino Wanaman na wengine kibao, ila Mbosso alifunga jukwaa kwa kuwafurahisha mashabiki wa Simba Sports Club na kuacha mashabiki wa Yanga kubaki midomo wazi. Ngoja sasa nikusogezee kauli ambayo Mbosso aliongea kuhusu bwana mkubwa Alikiba, ambayo imemfanya sasa Mange kumpa tahadhari msanii wake pendwa Alikiba. Mbosso alisema kuwa Alikiba kwa sasa ndo msanii wake pendwa na amekuwa akimshauri mambo mengi ya kimziki, lakini pia Mbosso aliongeza kwa kusema kuwa hata ukubwa wa ile show ya jana ni baraka ambazo alizitoa Alikiba. Isingekuwa Alikiba asingefanya makubwa kama yale. Na ukiangalia bana, jana Alikiba alikuwepo Simba Day na alimsapoti Mbosso baada ya kupanda jukwani na kuanza kuperform kuimba naye pamoja, jambo ambalo lilizidi kugonga nyoyo za wanamsimbazi jana kwenye tamasha lao la Simba Day. Sasa bana, baada ya kauli hiyo Mbosso kuhusu Alikiba ambayo alizungumza, kauli hiyo imemuibua dada wa taifa, mwanaharakati wa mitandao ya kijamii mwanadada Mange Kimambi ambaye ni shabiki mkubwa sana wa msanii Alikiba. Yeye amevunja ukimya, amefunguka na kumchana makavu Mbosso na kumuonya Alikiba kufuatia wasanii waliowahi kufanya kazi na Diamond Platnumz kumfuatafuata sana mara wanapotoka pale WCB Wasafi. Ni sio mwingi wa maneno, nikusogezee kile ambacho alikiandika mwanadada Mange Kimambi kupitia Mange Kimambi hapo. Mange anaandika hivi: huu ndo muda wako kakangu Alikiba, kuwa makini na hao wasanii wa Diamond wanafiki na hawana mpango mzuri na muziki wako. Mtu aliyewahi kuwa adui yako usimfanye kuwa rafiki kwako. Huwezi jua ana mpango gani na wewe. Kama alikuwa anakuchukia wakati yupo na adui yako, ndo atakupenda akiachana na adui yako. Utaamini vipi kama ana upendo wa kweli kwako? Kama hajaja kukuumiza, ni ushauri tu kwako. Wewe ushangai Harmonize alipoachana na Diamond akawa anaforce urafiki na wewe. Lavalava pia the same same. Mbosso naye the same same. Wamekufanya mwepesi, unaingilika, ndo maana wakiachana na adui yako rahisi kuja kwako. Naomba uachane nao hao wasanii waliokuwa kwa Diamond Platnumz. Huwezi jua wana nia gani na wewe. Diamond yuko kama CCM kwenye masuala ya uchaguzi, ana mbinu kibao za kuwaangusha wapinzani wake ili yeye aendelee kuwa mkubwa siku zote. Anamaliza kwa kuandika mwanadada Mange Kimambi kwenye Mange Kimambi hapo kufuatia hili la Mbosso kuwa karibu na Alikiba toka ametoka pale Usafini WCB Wasafi. Nini maoni yako juu ya hili mfuatiliaji wetu wa Bio Media? Unadhani Mange kaongea ukweli au anadanganya? Tuambie kwenye comment section juu ya hili mfuatiliaji wa Bio Media kwa kudondosha maoni yako. Mimi official Rose D nitakuwa naiangazia kuna next video kuzuri kabisa ili kuona maoni yako katika hili ni yapi. Simba Day bana imezua makubwa, imezua mengi. Endelea kutufuatilia kwa kupata update mbalimbali. Hii ni channel ambayo itakusogezea taarifa nyingi kwa wakati ambao ni sahihi. Cha kufanya ni kusubscribe, kugusa alama kengele, kushare, kulike. Utakuwa unafanya poa sana na utakuwa mwanafamilia mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale tu ambako Bio Media tunakuwa tumeposti. Call me official Rose D. Till next time, uwe na wakati mwema.